Sasa kwa hiyo Bwana Wambili, nadhani jana tatizo umeliona.
Naam,
Tatizo jana Instagram, WhatsApp zilikuwa zifanyi kazi na Facebook.
tatizo kubwa na Facebook. Mm.
Na hiyo ndio mitandao ambayo sisi tunaitumia sana sana.
Yaani kwa kifupi mitandao hiyo imekuwa kama ni basic needs. Unajua basic needs ile food, shelter na clothes, yaani mavazi ya malazi na makazi.
Mahitaji ya muhimu. Shelter and clothes. Kwa sababu tuongeze na makazi.
Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo kila mwanadamu lazima avipate, lakini sasa kwa watumiaji wa smartphone, mahitaji ya msingi kabisa katika simu ni kuwa na WhatsApp, Instagram na Facebook.
WhatsApp, Instagram na Facebook.
Hizi zingine hizi utaamua mwenyewe kwamba naweka application gani nyingine, lakini kimsingi hizo ni mahitaji ya msingi kabisa katika simu.
Kidogo utaangalia tu mwenyewe itakapokuwa sawa. Kwa hiyo baada ya mambo kuwa mengi, tumehangaika sana na mtandao jana.
E,
Wengine tumezima simu tumewasha.
sana. Wengine wameinstall VPN,
Wameinstall VPN, wengine wameinstall application, wameinstall tena wakajua tatizo ni kwao. Tukakuja kuuliza mpaka Dubai.
Mixer kuuliza mpaka Dubai.
Tukaja kugundua kwamba tatizo ni kwa sababu sisi wa Tanzania inabidi hatuna na sisi mitandao yetu ya kijamii kama ile.
E,
Kwa hiyo inabidi tuipande mitandao yetu ya kijamii.
kama ile inabidi tufanye kilimo,
Tufanye kilimo cha mitandao ya kijamii ili litapotokea tatizo kama lile, tuna mitandao yetu ambayo ipo shambani, imeshakomaa vizuri, tunaivuna kwa ajili ya kuhakikisha tunaitumia.
ipo shambani imeshaiva, tunaanza kuitumia. Naam,
Kwa hiyo leo tunalima mitandao ya kijamii kutokana na tatizo ambalo limetukuta jana.
mitandao ya kijamii. Tatizo lilikuwa ni kubwa na inabidi tuilime kwa uangalifu sana. Tuilime kwa uangalifu na tukipata mazao yake, ina maana kuanzia miaka ijayo huko tutakuwa tuna mazao yetu ya mitandao ya kijamii na tutakuwa tunaishi vizuri, kwa sababu itakuwa ikitokea namna gani vipi tunahamia kwenye tunachukua kizao kimoja.
Ndio. Tunachukua mitandao yetu. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo kubwa ni mitandao ya kijamii hatujaipanda. Na kilimo hiki kinalipa kwa sababu na kinalimwa kwa siri sana, ndio maana Watanzania wengi hatujawa tayari kutengeneza kilimo cha mfumo huu.
Mm. Kinalipa sana.
Watu wanakuwa wanajiuliza China mara
China jana waliendelea kuwa nanilii kwenye mitandao yao, na wale ni wajanja.
kwa sababu walikuwa wanailima ile
Kilimo kimewatoa sana, wamelima magari, wamelima simu, sasa hivi walilima mitandao ya kijamii na wakapata WhatsApp yao, wakalima WeChat.
simu. Wakailima ile WeChat.
Kwa hiyo ile walikuwa na kimbegu chao, kuna ka application fulani kule walikuwa nako, walikapanda walika ehe, walipanda Alibaba.
Wakapanda vizuri na ardhi ya kule si unajua kidogo ina mabomu mabomu yale karibia na nani Japan.
Watu ambao walikuwa wajui Alibaba ndio ilikuwa mbegu. Alibaba walichukua wakaikatakata vipande vipande vidogo vidogo, wakaipanda na upandaji wake hii kwa kule China walitumia magodoro ambayo yamelowekwa kwenye maji. Lile godoro ukilichukua ukaweka vishimo vishimo, ukachukua ile Alibaba ulioikatakata katika vipande vipande ukainyunyizia pale juu ya godoro, tayari ndani ya miezi 6 inaota, ndani ya miezi 9 mnaanza kupalilia, ndani ya mwaka mmoja wakawa wamevuna WeChat.
Nyunyuzia. Inakuwa inaota. Tunapata Kwa hiyo tuthubutu kusema kwamba
Mm.
sisi inabidi na sisi tupande kwa sababu sisi mbegu tunayo.
Mbegu tunayo, tuna Jamii Forum kimsingi.
Tuna Jamii Forum. Inatosha kabisa kuwa mbegu ya sisi kupanda ikaota vizuri tukatoa mtandao wetu kama WhatsApp, Instagram na Facebook ili tuweze kuutumia inapotokea matatizo kama haya.
Mm. Mm. Na Facebook.
Kwa hiyo nadhani mbegu yetu Jamii Forum tunaichukua namna ya kuiandaa. Tuwaelekeze tu watu namna ambavyo wanaweza kuiandaa mbegu.
Naam, naam. Mm.
China wanapanda kupitia magodoro, ila huku sisi kwetu tunaichukua mbegu tunachukua Jamii Forum.
Magodoro. Mm. Mm. Ya Jamii Forum. Mm.
Unahakikisha unaisaga kwenye blender kwa dakika 3.
Naam.
Ukishaitoa unaiweka katika sehemu yenye unyevunyevu ili ifanye absorption, unyonyaji.
Mm. Mm. Yes, ya unyonyaji.
Ikishachukua lile joto pamoja na ile atmospheric structure, unaibeba ile mbegu na kuipeleka usawa wa barabara ili iweze kupata vumbi pamoja na moshi ule ambao utatumika kama mbolea kwa vumbi na moshi wa gari.
Mm. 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 Na moshi. Mm. Wa gari.
Magari ambayo hakikisha umealima Bongo, sio ambayo yamelimwa sehemu nyingine.
Magari sio yaliyolimwa nchi zingine, kwa sababu ukitumia magari yaliyolimwa Korea, Sudani, wapi huko unaweza ukapata vita.
Utatoa, utaweza kupata vita,
Badala ya kupata mitandao ya kijamii utakuja kupata vitu vya ajabu sana kama vita, masunami, vitu kama kimbunga Jobo.
tsunami na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo hakikisha mbegu yako umeishaikausha kwenye jua kali kwa muda mrefu, alafu ukiitoa unaichukua unaipanda katika mfumo wa matuta kama viazi mviringo.
Ehe, kwa hiyo mm, mm.
Hiyo nadhani watu wanabidi waelewe viazi vya chips.
Watu hiyo iko wazi.
Kama uelewi nenda Mbeya kaangalie viazi vinavyopandwa, ndivyo vivyo hivyo natakiwa mitandao mbegu ile Jamii Forum inatakiwa ipandwe pamoja na matuta matuta.
Eh, na mitandao ya kijamii, yani mbegu ya Jamii Forum katika mfumo huo wa matuta matuta.
Sasa matuta yake hayo matuta makubwa makubwa, yani kama ni nywele usuki sio
Mm, mm, mm. Sio twende kilioni.
Ni twende kilioni sawa, lakini haiwi 12 kichwa.
Ehe, tatu kichwa, matuta makubwa sana.
Inakuwa 3 kichwa. Matuta makubwa makubwa. Tuta kubwa, ni tuta kubwa ambalo mtoto wa miaka 16 hawezi kuruka.
Huwezi kuruka.
Kwa hiyo ni tuta ambalo wanaweza kuruka watu wazima tu na watu ambao na
Kwa hivyo kimsingi mbegu ya Jamii Forums ni mbegu ambayo ni maarufu na kimsingi upatikanaji wake sio mgumu na inakuwa kwenye package ya ndogo ndogo, inafungwa kama pipi kifua.
sio mgumu sana. Kama pipi kifua yeye.
Kwa hiyo ukichukua ile Jamii Forums baada ya kuisagasaga kama ulivyosema hapa ndugu yangu, ukishaikausha inakuwa katika mfumo kama wa pipi kifua. Kwa hivyo ukichukua ile mbegu ukafanya hivyo na inauzwa shilingi 720.
Ndio. 720 bei rahisi kabisa.
Ni bei rahisi.
Sasa tumeshindwa kuchati kwa sababu hatuna mbegu.
Hatuna 720 kweli.
720 tu ya kununua mbegu.
Na kimsingi umwagiliaji wake sio lazima kama alivyosema hapa. Yaani hilo tuta, tafuta sehemu ambayo kuna mto ili usihangaike na masuala ya umwagiliaji.
Na alafu ile mbegu haihitaji maji mengi. Unaweza hata kumwagilia kwa kutema mate tu.
Mate
Safi.
tayari unakuja unavuna zako nini mitandao ya kijamii.
Mbegu na
Kwa hiyo jana tumefeli sana.
mitandao ya kijamii iko vizuri. Kwa hiyo mimi na
Tumefeli na tupeane pole. Kwa hiyo lakini mbegu nyingine tuwakumbushe ni hizi SMS za kawaida.
SMS za kawaida unaweza.
SMS za kawaida mara nyingi mbegu zake wanavyozipackage wanaziweka katika mfumo wa mapulizo, maputo. Maputo yale ukilichukua ukilipuliza afu mule ndani unaweka hizo SMS.
Unaweka SMS alafu na
SMS 3 zinauzwa kwa shilingi 3,500. Hii bwana iko juu kidogo kwa sababu ukilima SMS za kawaida unakuja unapata vitu kama video call,
video call, hata kama voice note.
unapata voice note. Kwa hiyo ukitaka kulima mtandao wa kijamii wenye huduma zote ma video call na manini, unabidi upande SMS za kawaida. Kwa hivyo
Na kwa nini tunaziweka kwenye mapulizo maputo? Ni kwa sababu unasema usijaze, alafu unafika kwenye shamba unaziweka ndani, alafu unatoboa, inapopasuka zinarusha mbele mbegu.
lazima unatoboa, inapopasuka inazirusha katika shamba.
Kwa hiyo inakuwa kama Christmas tree.
Wa kama Christmas tree au ile wanavolipuaga zile Happy New Year fireworks zile.
Kwa hiyo inakuwa ma fireworks yale, ma fireworks zile.
Kwa hiyo huo ndio upandaji wake wa zile SMS za kawaida. Kwa hivyo ili tusifeli next time tuangalie maduka yapo Magomeni, yapo Manzese.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika pale unauziwa hizo packaging za hizo mbegu za SMS za kawaida, lakini pia mbegu za Jamii Forums zinapatikana maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Hizo sio za nanili sana, sio gharama sana.
Sio gharama sana. Mimi nafikiri iko wazi bwana.
Iko wazi. Lakini pia tuwakumbushe mbolea ambayo itasaidia kilimo cha mitandao ya kijamii kiweze kutoa vile vitu tunavyotarajia. Kwa mitandao ambayo mbolea ambayo inahitajika ni mbolea moja ambayo inaitwa ni kamshange.
Kamshange.
Mbolea ya kamshange ndo mbolea ambayo inatumika kusababisha mitandao ya kijamii ikapata ikamea vizuri, ikakomaa na nini.
Ilikuwa vizuri.
Ikikomaa vizuri ndio unapata hiyo WhatsApp, unapata Facebook. Tutazipa
Utaziba majina mwenyewe vile unavyojisikia, kwa sababu mavuno ni ya kwako.
majina mwenyewe ukishapata mavuno, lakini hiyo ni mifano kwa sababu tunataka tupate vitu kama hivyo.
Hiyo ni mifano, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ukiweka mbolea ya kamshange utapata vitu kama hivyo. Na ujitahidi sana usubiri baada ya miezi 12.
Miezi 12 mwaka huu.
Ukivuna chini ya hapo utapata mitandao ambayo hukuitarajia.
Hapo maana yake sasa hapo. Na hapo pia unaweza kupata SMS 10 kwa wiki.
Unaweza ukapata SMS 10 ambayo hiyo hapo ni SMS 7, ni hasara.
SMS 7. Ni hasara sasa hiyo.
Kwa hiyo lazima ujitahidi kumwagilia vizuri, mbolea vizuri, wadudu pia uwa control.
Wa control.
Unatakiwa utumie spray. Kuna spray ambazo wanazitumia zile ambazo wanatumiaga ku spray kwenye magari zile.
Na wadudu wanaokula hizi mbegu ni dragon.
Dragon, mama mama mama.
Dragon wanakula sana hizi mbegu.
Kuwa makini sana na dragon.
Dragon ya kuwa makini sana.
Kuna vitu kama virus.
Virus dragon pia wanakula mbegu.
Virus wanakula sana mbegu za hizi mbegu za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo virus lazima tuwe nao makini, tuwapulizie hiyo spray ambayo inatumikaga kunanili magari, lakini kuna spray nyingine ambazo zinatengenezwa Kyela.
Kwa hiyo kisha na
Kyela kule kuna hiyo spray inatengenezwa kwa ajili mahususi. Tuliwaambia mwanzoni matuta ya viazi mviringo, viazi vile vya kutengenezea chips. Kwa hiyo Kyela kule wanalima sana viazi.
Kwa hiyo wanajua namna kutengeneza.
Kwa hivyo hiyo wanajua namna ya kutengeneza hiyo dawa. Nafikiri iko wazi.
Nafikiri iko wazi. Kwa hiyo tuangalie kwa makini namna gani. Mimi nadhani iko wazi bwana Wambili. Tulime mitandao ya kijamii
Yes, iko wazi. Tulime mitandao ya kijamii kwa maendeleo ya sasa na hata ya
ya taifa.